Alipomkuta Hamza ameuawa na watu wamepasua tumbo, wametoa uchau tumbo, wengine wakachakua wakatafuna, wakakatakata viungo vyake vya siri, wakatunga kama mshikaki vile, yani walimfanyia mabaya sana kwa kumdhalilisha maiti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoikuta ile maiti imefanywa vile, aliumia sana na akasema maneno hayakuwa mazuri kwa upande wa dini na kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema maneno, wallahi wamekufanyia hivi, lakini na mimi nitawafanyia watu 70 kama walivyokufanyia na zaidi. Ndio akashuha yeye akamwambia hapana, wa in uqibtum, mkilipiza kisasi kwa kutesa, kwa kuadhibu, basi faaqibu, adhibuni bimithli ma uqibtum. Sio nyie mmedhalilishwa mmoja, wewe kwenda ukafanya 70 tena kuliko alivyofanyiwa, sio kama kaliko. Unatakiwa kama ndio unalipa kisasi, basi ulipe kama vile alivyofanya, si kwenda kuzidisha zaidi ya ulivyofanyiwa. Kwa hiyo hii ikawa kama ni gombezo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile nia yake aliyokuwa nayo ya kutaka kulipiza kitendo alichofanyiwa Saidina Hamza, yeye akataka kufanya kwa watu 70. Sema nitapiga hivi na mie kwa watu 70 kwenu. Allah akasema hapana, fa in aqabtum wa in aqabtum, kama mtaadhibu mtatesa kwa kulipiza kisasi, ruhusa ipo, lakini faaqibu, adhibuni, teseni, bimithli ma uqibtum, kwa mfano kama ule ambao uqibtum bihi, mulioteswa nyinyi, mulivyoadhibiwa nyinyi, usizidishe. Lakini wala in sabartum, hata mkiamua kuvumilia kwamba hamtolipiza, mkasema basi achana nalo, fahuwa khairun lahuwa khairun lisabirina, ni bora zaidi kwa mwenye kusubiri. Yani bora hata ukiamua mimi silipizi, basi ni bora zaidi. Lakini ukiamua kulipiza, ruhusa ipo, ila usije ukazidisha, iwe bimithli ma ukibtum bihi, iwe kama vile ambavyo nyinyi mmefanyiwa, mmeadhibiwa, si kuzidisha. Wa in aqabtum, mtakapoamua kuadhibu, kutesa, faaqibu, basi teseni wale waliokufanyieni makosa, bimithli, kwa mfano kama vile ambavyo uqibtum bihi, mlivoteswa nyinyi na wao. Wala in sabartum, lakini kama mtasubiri mkavumilia, ikawa hamkulipiza japo mmefanyiwa si vizuri, nyinyi mkaamua kusubiri hamkulipiza, lahuwa khairun, basi ni bora, lakini lisabirina, kwa wenye kuvumilia na kusubiri. Lakini iwe kweli una uwezo wa kusubiri. Jamani, watu wengi huwa wanajaribu kufuata huu upande wa kusubiri kwamba mtu halipizi, lakini kunakuwa kule kusubiri kwake hakumpi faida, matokeo yake kunampa hasara zaidi. Kwa sababu unapoamua kusubiri, mtu kakufanyia jambo baya, we ukaamua kuachia, kusamehe, manake iwe umesamehe kweli. Sasa wanaoamua kusamehe mara nyingi wanakuwa hawajasamehe. Baada ya kuwa wanapata thawabu kwenye kusamehe, matokeo yake wanapata dhambi, kwa sababu anabakia kusikitika. Sasa ukisamehe kuna kusikitika tena tena, ukifanyiwa kidogo unaanza mie nakwambia bwana, sisahau mie alinifanyia hivi. Sasa ulisamehe kweli? Ukiwa umeamua kusema basi entaghfiru wa tasfahu, usamehe na futa kabisa, sio kila siku wataja hilo hilo, mie alinifanyia tarehe fulani, sijui sisahau mie. Hujasamehe. Sasa usilalamike baada ya kuwa ulikuwa kwa tendo lako la kusamehe likupatie thawabu, sasa wapata dhambi. Sasa kwa hiyo bora usisamehe kama huwezi, bora lipiza tu yaishi. Wa in aradtum muaqibata aduwakum, mtapotaka kumtesa adui yenu, faaqibuhu, basi mteseni, bimithli, kama vile ambavyo ma ambavyo faala bikum, alivyofanya kwenu, duna ziada, pasi na kuzidisha.
Wala in sabartum, lakini kama mtaamua kuvumilia, kusubiri kwamba hamtomlipizia kisasi, an muaqibatikum lahu, mukavumilia kuto kumuadhibu nyinyi yeye, inda alqudra, tena hali ya kuwa mna uwezo wa kuadhibu, alaihi, juu yake, fa inna dhalika khairun, hakika jambo hilo ni kheri, lisabirina minkum, kwa wale wenye kuvumilia na wenye kusubiri miongoni mwenu, min alintisafi bimuaqabatihim, kuliko kule kufanya insaf, usawa wa kumwadhibu. Yani umeteswa, ukiamua kutesa na wewe kulipiza, basi tesa kama vile alivyokutesa. Lakini ukiamua kuvumilia ni bora zaidi usilipize. Lakini kwa yule ambaye mwenye kuweza kusubiri kuto kumuadhibu yule aliyemuadhibu, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kumuadhibu na yeye, lakini akavumilia, basi kule kuvumilia ni bora zaidi kuliko kufanya insaf, usawa, kwamba mimi nalipiza, lakini sawa sawa umefanya, hujazidisha, basi poya bora zaidi ni kuvumilia, kama uwezekano wa kuvumilia upo. Wa in aradtum muaqibata aduwakum, munapotaka muaqibatu aduwakum, kumuadhibu adui yenu, faaqibuhu, muadhibuni, bimithli, kwa mfano ma, kama ambavyo faala bikum, alivyofanya kukufanyieni nyinyi, duna ziyadatin, pasi na kuzidisha. Wala in sabartum, lakini mukisubiri, an muaqibatikum lahu, kutokana kule kuadhibu kwenu kumuadhibu yeye mkaachia, inda alqudra, hali mna uwezo wa kumfanyia, alaihi, juu yake na yeye, fa inna dhalika khairun lisabirina, hakika kufanya hivyo ni kheri zaidi kwa wale wenye kuweza kusubiri, minkum, katika nyinyi, min alintisafi, ni bora kusubiri kuliko kufanya ule usawa, bimuaqabatihim, ya kuwaadhibu wao kwa usawa sawa kama, basi ni bora kusubiri. Wasbir, Allah akaendelea kushajiisha subra, kuonyesha ndio bora zaidi, akasema wasbir, Muhammad, vumilia. Kweli umefanyiwa kitu kibaya watu wako, lakini wasbir, vumilia. Wama sabruka, na haikuwa kuvumilia kwako, illa billah, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Yani fanya hivyo kwamba subiri kwa ajili ya Allah, kwamba naumia lakini basi navumilia kwa ajili ya Allah. Subiri, sabra yako iwe kwa ajili ya Allah. Tena wala tahzan alaihim, usiwahuzunikie hawa kwamba hawa watu wakorofi tunawalingania kwa faida zao, lakini wanatuona sisi wakorofi, wanatuona wabaya, wanatupiga, wanatufanyia yote kwa faida yao wenyewe. Usimhuzunikie, maana unapata pana huzuni kwamba unaona mtu huyu namfanyia mambo kwa faida yake yeye, lakini yeye ananichukulia mimi ni adui yake, ananifanyia mabaya mpaka afika kutupiga na kutuua. Kumbe sisi hatuko vile alivyokuwa yeye anaitakidi. Inakuwa inauma, unahuzunika kwamba kwa nini, na usihuzunike kabisa. Wala tahzan alai, usihuzunikie tena. Wala taku fi dhaiqin, wala usiwe na shida ukawa na dhiki kifuani mwako, mimma yamkuruna, kutokana na yale wanayokupangia mipango mbalimbali mibaya, mbinu mbalimbali wanapanga za kukumaliza wewe. Wanapanga kila siku, vikao haviishi, vikao vya binadamu na vikao vyengine vile vya wengine wa nguvu za kiza, wanakaa kupanga vikao, wanapanga kila siku wafanye nini wakumalize. Hivyo vikao hivyo visikupe dhiki. We simama na Allah subhanahu wa ta'ala, madhal uko kwenye haki, shikamana na Allah, waache wapango. Ndio ile kwenye aya sema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Wamakaru makara wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wanapanga, Allah anapindua mipango yao. Allah ni mzuri zaidi wa kupindua mipango yao. We kubwa, shikamana na Allah. Watapanga, hawatoacha kupanga, lakini wewe shikamana na Allah, vumilia, usihuzunikie Kwamba kwa nini wananifanyia vituko, wananikadhibisha, tena mi nafanya yote, sipunziki, silali, sina raha, kwa sababu ya kuwafanya wao waepukana kuja kwenda motoni, waende katika pahala salama. Lakini wao wanakuchukulia mtu mbaya, huwapendelei, wanakutesa, wanakupa shida, wanapanga mbinu za kukufanyia vituko vya kukumaliza siku. Hili jambo Muhammadi, wala taku fi dhaikin mimma yamkuruna, usiwe katika dhiki kutokana kile wanachokipanga kitu kibaya kwako. Wasbir, vumilia Muhammadi, wama sabruka, haikuwa subra yako illa billahi, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala tahzan alaihim, tena usiwahuzunikie kabisa juu yao. Wala taku fi dhaikin, wala usiwe katika dhiki, mimma yamkuruna, kutokana na yale wanayokupangia. Usijitie dhiki, kula ushibe. Wasbir ayuha rasul, vumilia ewe mtume, ala ma yusibuka, juu ya kile kinachokupata wewe, min adhahum, kutokana na maudhi yao. Wama tawfiquka lisabri, na haikuwa kuwafikishwa kwako kuweza kuvumilia, illa bitawfiqi llahi laka, isipokuwa ni kwa sababu ya kuwafikishwa na Allah wewe, na ndiyo lazima ufanye hivyo, maana sio maskhara kwamba mtu akufanyia vituko kama hivyo halafu uweze kuachia tu eti wasubiri wewe. Lazima upate, iwe umepata taufiki ya Allah kukuwafikisha kufanya hivyo. Kinyume na hivyo ndio hicho kinatokea kama hicho alichokiadhimia Mtume. Maana ikiwa Mtume afika pahala maudhi ya mkera mpaka anasema nitafanya kwa watu 80 au 70, ujue jamani hilo jambo kumbe la udhi, na yeye ndio katolewa nyongo huyo, si ndio? Lakini baada ya kuona kitendo kilichofanya, sema nitafanya hivi kwa 70 miongoni mwao. Huyo anasema hivyo vipi? Katolewa nyongo. Tena yule aliyeambiwa Raufu Rahim. Je, mie na wewe kwa hatuna rahim, hatuna raufu, wewe utasema mimi nakata vipande vipande natia kwenye sifuria kabisa. Kwa lazima hapa ili uweze kuachia hilo lipite hivyo hivyo, unahitaji upate taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema wasbir wama sabruka, haikuwa subra yako illa billah, wala tahzan alaihim, usiwahuzunikie, wala taku fi dhaikin mimma yamkuruna, usiwe katika dhiki kwa kilofanya. Anasema wasbir ayuha rasulu ala ma yusibuka, subiri, vumilia ewe mtume juu ya kile kilichokusibu, min adhahum, kutokana na maudhi yao. Wama tawfiquka, haikuwa kuwafikishwa kwako le sabri, kuweza kusubiri, illa bitawfiqi llahi lak, isipokuwa kwa kuwafikishwa na Allah wewe. Wala tahzan, wala usihuzunikie liiradhi kufari, kutokana kule kupuuza na yale mapuuzo ya makafiri, anka, wanavyokupuuza wewe, usihuzunikie hilo. Wala yadhiku sadruka, wala kisipate dhiki kifua chako, bisababi ma yakumuna bih, kwa sababu ya yale wanayoyasimamia, min makrin wa kaidi, kutokana na makri na vituko mbalimbali, wa kaidi na vitimbi mbalimbali fanya hivi, sikutie dhiki kwenye kifua chako. Wasbir ya rasul, vumilia ewe mtume, ala ma yusibuka, juu ya kile kitachokusibu, min adhahum, kutokana na maudhi yao. Wa ma tawfiquka, haikuwa kuwafikishwa kwako lisabri, kuweza kuvumilia, illa bitawfiqi llahi laka, isipokuwa kwa kuwafikishwa na Allah wewe. Wala tahzan liiradhi lkufari, usihuzunikie kule kupuuza makafiri, anka, kukupuuza wewe. Wala yadhiku sadruka, kisipate dhiki kifua chako, bisababi ma yakumuna bih, kwa sababu ya yale wanayoyasimamia wao kidete, min makri, kutokana na vitimbi mbalimbali, wakaidi na vituko wanavyovipanga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Usisikitike, subiri. Kwa sababu inna Allaha maa alladhina ttaqau, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kumuogopa yeye, yuko pamoja nao. Walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya vyema, Allah yuko nao. Kwa hiyo utakapokuwa na uvumilivu wa kuweza kuvumilia, we utakuwa uko na Allah. Ukiwa na Allah, waache wapange makri zao, wapange wanachokipanga, Allah anapindua tu, kwa sababu wewe uko na nguzo moja madhubuti sana, uko na Allah. Inna Allaha maa alladhina taqau, hakika Allah yuko pamoja kimsaada.
na wale waliokuwa wanamuogopa wanamcha yeye. Walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya vyema, Allah yuko pamoja nao katika msaada wake. Inna Allaha ma'a alladhina taquhu, Allah yupo pamoja na wale wenye kumuogopa yeye, bitarkil maasi, kwa kuwacha maasi. Walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya vizuri, biadai taati, kwa kutekeleza taa zake, wamtithali ma umiru bihi, na kutekeleza kile walichoamrishwa. Fahuwa ma'ahum bin nasri, Allah yuko nao kwa msaada wa taayidi na kuwasapoti. Inna Allaha ma'a alladhina taquhu, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kumuogopa yeye, bitarkil maasi, kwa kuacha maasi. Walladhina hum muhsinuna, na wale ambao wanafanya vyema, biadai taati, kwa kutekeleza taa mbalimbali, wamtithali, na kufuata ma umiru bihi, yale walioamrishwa mambo hayo. Fahuwa ma'ahum, Allah yuko nao. Kivipi? Yuko nao binasri, kwa kuwanusuru, yani kwa kuwapa msaada, wa taayidi, na kuwasapoti au kuwatia nguvu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi kwenye ukurasa huu, kwanza kabisa, iktadhat rahmatullahi an yaqbala taubata ibadihi alladhina ya'maluna su'a min alkufri wal ma'asi thumma yatubuna wa yuslihuna a'malahum. Hakika Allah, iktadhat rahmatullah, zinapelekea rehma za Allah. Iktadhat rahmatullah, zinapelekea rehma za Allah au huruma zake Allah, huruma zake zinapelekea an yakbala tauba, Allah akubali toba ibadihi, za waja wake, kukubali toba za waja wake waliomkera vibaya sana. Ingekuwa mie na wewe makero, huwezi kukubali msamaha, lakini Allah anakubali msamaha wao. Kinachopelekea kukubali ni ile rahma, huruma yake. Ana huruma sana. Kwa hiyo huruma zake, iktadhat rahmatu, zinapelekea rehma Allahi za Allah an yakbala taubata ibadihi, kupokea toba za waja wake, alladhina ya'maluna sua, ambao wamefanya vibaya, minal kufri, ambao walifanya kufuru mbalimbali, wal maasi, na maasi, lakini thumma yatubuna, kisha wakatubia, wakarejea kwa Mola wao, na walipotubia, wayuslihuna amalahum, wakatengeneza matendo yale mabaya, sasa wakaacha wakafanya mazuri. Fayaghfirullahu lahum, Allah anawasamehe wao. Hizi ni rehma zake, au tuseme huruma. Lakini pili, yuhsinu bilmuslim an yattakhidha Ibrahima alayhi salamu qudwatullah, inakuwa vizuri zaidi, yuhsinu bilmuslim, inakuwa vizuri kwa Muislamu an yattakhidha Ibrahima, kumfanya Ibrahim alayhi salam, rehema na amani yake, qudwatallah, kumfanya ndiyo kigezo kwake, kwa maana kumfata pale aliposema ittabi'u millata Ibrahima. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yuhsinu bilmuslim, inakuwa vyema sana kwa Muislamu an yattakhidha Ibrahima alayhi salam qudwatullah, kumfanya Ibrahima rehema yake, kumfanya ndiyo kigezo chake cha kuiga. Lakini tatu, ala duati, ni wajibu wa madai, mimi wewe unayefanya dawa, ni wajibu wako wewe dai, yule anayefanya dawa ila dini llahi, kuwaita watu katika dini ya Allah, ni wajibu wake ittibau hadhihi turki thalathi, afuate hizi njia tatu zilizotajwa kwenye aya. Zipi? Alhikma, hikima, walmauidhatu lhasana, mawaidha mazuri, walmujadalatu billati ahsan, na kufanya mjadala kwa kile kilichokuwa kizuri zaidi. Tulipita aya hapa kwamba Allah anasema udu ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati hasana, ndiyo hiyo aya yenyewe. Kwa hiyo ni wajibu wa dai ila dini llahi, anayewafanyia dawa watu kwenye dini ya Allah, wajibu wake itibau hadhihi turki thalath, azifuate njia tatu hizi. Dawa yake lazima iwe bilhikma walmauidhati alhasana, kwa hikima na kwa mawaidha mazuri, lakini pia walmujadalatu billati hiya ahsan. Na tulisema katika darasa iliyopita Kwamba mawaidha mazuri ni yepi? Mawaidha mazuri maana yake unatakiwa uangalie wale watu wenyewe ulionao, na ndio hekima hiyo hiyo, ujue hawa nilionao ni watu wa sampuli gani, kwa hiyo hawa nende nao kwa vipi, ambacho kuwa watapenda kitawashajiisha waweza kuweza kukaa na kukusikiliza. Tuko pamoja eh? Ndiyo mawaidhatun hasana hayo. Kwa hiyo kuna utaratibu, sio kusema tu kwamba usimame tu useme tu, la. Lakini nne, al-iqabu, adabu au adhabu, yakunu bilmithli, inatakiwa iwe mfano wake. Mtu kakuadhibu, basi ukimpata na wewe kisasi kipo, umuadhibu kama mfano alivyokuadhibu, usijezidisha. Bilmithli duna ziada, pasi na kuongeza, usiongeze. Ndio ile nasema mupime, kama kakukachinja, nachukua tepu mnapima, ehe, hapa kisu chako kimepita futi ngapi? Haya, na wewe hapa moja mpaka hapa ndo sawa sawa. Cha, usijezidisha. Bilmithli, tufahamiane, hulipizi wewe lakini pahala maalumu palipokuwa pamewekwa kwa ajili ya kufuata sheria ndio watafanya hayo. Iwe bilmithli duna ziada. Falmadhulumu, aliyedhulumiwa, manhiyu, amekatazwa ani ziada, asizidishe fi uqubati dhalimi, katika kumwadhibu na kumtesa yule dhalimu wake, asije akamzidisha akaona wewe huna adabu, ngoja leo nikuonyeshe, wampa kichapo kweli kweli. Mpe kama alichokupa wewe. Sasa ndio usizidi. Ndio maana ikaekwa hii kwamba haikuwekwa mkononi mwako wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ingekuwa walipiza mwenyewe, huwezi, utalitazidisha tu. Na ndio maana sheria, kwa sababu sheria hii imekamilika, haikukupa wewe hiyo sheria kwamba mkononi mwako utalipiza mwenyewe. Wewe unatakiwa umpeleke pahala maalumu, pale ndiyo patafanywa hukumu sawa sawa na uliofanyiwa wewe. Wewe mwenyewe utazidisha tu, kama kakata kidole wakata mkono mzima, pengine yote miwili utamtia wewe. Haya, hapo tumemaliza Suratu Nahli, tunaingia Suratu Al-Isra'i. Suratu Al-Isra'i, sura hii imeshuka Maka, Makia, imeshuka Maka. Aya zake ni 111. Min makasidi sura, miongoni mwa makusudio makuu ya sura hii kuletwa ni nini? Ina malengo mengi, lakini min makasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii, tathbitu Allahu li rasulihi, Allah kaishusha, lengo kuu ni kumthibitisha Allah mtume wake athibitike hasa sallallahu alaihi wasallam. Lakini si kumthibitisha tu, wataayiduhu, na kumsapoti, kumpa nguvu, bil ayati albayinati, kwa kumuonyesha miujiza yaliyokuwa wazi. Kwanza kumthibitisha kivipi? Kwamba duniani wamuona hana maana, wampiga mawe, wamfukuza, watakamuua, wamtumia makohoo, wamtemea mate, wamtupia matumbo ya ngamia yanukayo uvundo. Maana yake ni kwamba hawamtaki, si ndio? Wameshindwa kujua thamani kwamba huyu kumbe si wa kufanyiwa hayo. Sasa Allah subhanahu kama kwamba awatukana kiungwana, kwamba nyie mwamfukuza huku duniani, mimi namchukua huku mbinguni zaidi. Tuko pamoja? Mfano wake, jimboni kwako wewe wagombania usheha hawakutaki, kumbe we una sifa ya kugombania uraisi. Sasa wanakukataa kwenye usheha, unapelekwa uraisi. Hawa vipi walokukataa huko? Tusi kubwa. Maana sasa inabidi wakupigie saluti tu. Ikiwa nyinyi binadamu mliokuwa mwenda chooni mnanuka midomo, hampigi misuwaki, mkitoa upepo hapakaliki, mwamfukuza huyu, basi huyu anatakiwa huko mbinguni kwa wale waliokuwa hawapumui wao. Nikisema hawapumui, unafahamu eh?
Hawajambi tena, kila apitapo anakaribishwa, pita huku, mpitishe huku, mpitishe huku, sehemu tukufu zaidi anaitwa yeye. Yaani wewe wamkataa mtu hapa Zanzibar, uko duniani ambiwa njoo, kanyaga nchi zote we njoo, akaribishwa. Ndio matusi yenyewe kama hayo. Hapa lazima unapata ithbati. Unaambiwa huyu kakataliwa kwao eti kuwa mbunge, lakini kachaguliwa yeye ni katibu mkuu Umoja wa Mataifa. Wao tena kwa kura nyingi tu wamemtaka. Tupo eh? Hii ndio ithbati kwamba nyie huso mwautumia makoho, huu mwili mwautupia matumbo ya ngamia yanukayo, huu mwili mshaupiga roba, kie ikishapigwa kabisa, huu mwili mshaufanyia mengi mnayofanya, mwaomba dua hasa lolote tokee, lakini huyu bwana aondoke. Basi wale viumbe watukufu kuliko nyinyi, basi wanamkaribisha. Ndio ile asra biabdihi. Kwa hiyo lengo kubwa kwanza ni hiyo ithbat, tathbitu Allahu lirasulihi, kumthibitisha Allah mtume wake, kwa sababu we mwenyewe ukifanyiwa hivi shekhe kidogo lazima ndio yeye mtume, lakini mimi na wewe lazima ufanye majipu yako hapa tena, lazima uwajie kule kule. Kuna siku unachukua mdundiko unakwenda kuwafanyia sheria sasa kule kule, anakuja mheshimiwa rais anakuja, unafanya ziara ya kwanza waifanya kule jimboni ulikokataliwa. Inabidi wakufyagilie njia, mheshimiwa anakuja leo, lazima upate majipu yako hapa. Lakini kwa sababu mtume hayuko hivyo, yeye hakufanya hivyo. Kwa hiyo ni tathbitu Allahu li rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumthibitisha Allah mtume wake, lakini wataayiduhu bil ayati albayinati, pia na kumpa nguvu kwa kule kumuonyesha miujiza. Ndio alivyosema asra bi abdihi laila, lengo nini? Min almasjid alharam al-aqsa, lengo nini? Linuriyahu lamkai. Safari yote shida kutoka huku kwenda kule, kutoka kule kwenda juu, linuriyahu ndio sababu min ayati, kwamba yale atakayoonyeshwa aya tampa nguvu. Kama alikuwa kanyelea hivi, lazima apate nguvu. We si maskhara, unafuatana na mheshimiwa Jibrilu tena wafuatana naye katoka alikotoka bana, bana mmeambiwa nikuchukue hii. Yani hakutumwa hata Mikailu au Jibrilu. Lo Prado aliloletewa kupanda. Hapandi mtu wa kawaida. Walijua Prado alilopanda? Buraku. Shai kuona gari laitwa Buraku? Hilo shekhe latembea, sio masara. Mtume anasema atani Jibrilu bidaba, alinijia Jibrilu na mnyama anaitwa Buraku. Anasema yuko katikati baina ya ngamia na bughli na nyumbu, yuko katikati hapa. Yadhau hafirahu madda tarfihi, anasema ile kwato yake anapotua moja ni pale jicho lake lifikapo. Hiyo spidi utajua mwenyewe. Je, ukaanza spidi ngapi utajua wewe. Anapoona ndipo anapopiga, adondoka hapo. Hilo ndio Prado ambalo Mtume salama alipandia kwenda hiyo safari, kaletewa. Yote hii ithbati rasul, kumpa ithbati kwamba kumuonyesha kwamba we mbona hawa nakufanya kama mtu wa ajabu ajabu, kumbe ni mheshimiwa. Kwani mtume siengepelekewa punda tu akapandia siingetosha tena, wala singekataa yeye, siengepelekewa hata farasi tu ingetosha. Lakini Allah anamuonyesha kwamba wewe hawakufahamu hawa, kwa sababu wanachukulia tunaye mitaani hapa, tumecheza naye huyu, akamzaa, tuamuona, tumemzaa wenyewe, wanakuchukulia hivyo, kumbe uko tofauti na ulivyo. Wataayidi, kumpa sapota Bil ayati, kwa kumuonyesha ile miujiza. Na aliyaona mengi, aliyaona mengi hiyo miujiza. Tukipata nafasi inshallah tunaweza kuja kukisoma kile kisa cha safari nzima ili kuona yale Allah alosema kwamba min ayati, na aya gani kaona. Kaona mengi. La mwanzo kabisa hicho kitendo cha kipando kutembea hiyo spidi. Na anasema Mtume sallam alipokuja ule borako kaletwa, kaitwa Mtume akaambiwa safari, tuna safari, panda hapa. Anataka kupandia ule borako kidogo akafanya shida. Jibrilu akamkemea, moh, wewe acha upumbavu wewe. Wewe unaleta shida kwa huyu. Wewe unataka kupandiwa na akramu khalqillah. Tulia. Akatulia tu akainama, Mtume akapanda. Kwa hiyo muujiza wa kwanza ni huo wa safari yenyewe kutoka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Hapo ndo kulikuwa na hii Prado. Hasa kutoka hapo kwenda wapi? Hapo ndio tena aya nyingine, min ayati na nyingine. Hapo hakuna Prado hapo. Na aliona mengi pale Baitul Maqdis. Pia aliona aya nyingine ya kuonyesha kwamba wewe hawakutambui hawa, ni kuonyeshe wewe ulivyo. Kumbe wewe mitume wote wewe ndio rais wao. Kawakuta pale, anafika akuta watu wamekaa wamsubiri mheshimiwa, mpaka baba zake awakuta pale. Weshakaa kwa muda mwingi tu, si ndio mheshimiwa anaposubiriwa? Kwani nyewe mkisikia leo kuna rais mshafika toka saa 3, mwahangaika na jua, yeye achezea feni kule Ikulu mpaka ule muda ule, kuna dakika kama 20 wanakuja piu piu piu, akifika pale asimama, akiona kidogo kidogo kushapungua pungua, asanteni kwa kunisikiliza. Anakuta pale baba zake weshaekwa pale kwa muda, wanasubiriwa mheshimiwa, sijui Adamu yuko pale alayhi salam, Ibrahima, wote mitume wako pale. Shida yote nini? Kwa mtu aitwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, linuriyahu min ayatina. Si hilo tu, afika pale nini? Ambwa bwana mkubwa, hapa utafanya sala maalumu na wewe ndio utaongoza, hawa ni maamuma wako. Hii yote anamuonyesha kwamba wewe ni mtu wa aina tofauti na wanavyokuchukulia hawa. Wao wanachukulia tu kama binadamu mwenzetu, tumemzaa wenyewe, mitaani tulikuwa tunaye humu, tumemcheza mpira pamoja. Samahani, sio kwamba mtume kacheza mpira eh? Hii naizungumzia kwa mujibu wa mazingira yetu, maana najua ni swali nitakuja, kwani mtume kacheza mpira na alikuwa timu gani? Yaani wanachukulia kwamba ni kijana mwenzi wao, wengine wamezaliwa naye, wamecheza naye, wamechunga chunga wanyama pamoja, halafu anakuja mtu tie mtukufu aka. Sasa Allah ndo anamuonyesha kwamba wewe kama hawakufahamu wewe uko hivi, lakini badala ya yote ndo anaambiwa sasa unakuja huku juu zaidi. Afika pahala mpaka yule mheshimiwa aliyefuatana naye bodyguard amwambia Muhammad, sikiliza, mie mwisho wangu hapa, huko mbele sijawahi kwenda, toka kuumbwa kwangu sijawahi kufika huko. Anamwambia Jibril, hivi hapa ndio pa kumwacha mtu na mpenzi wake, hapa umenitoa ulikonitoa, hapa pahala pagumu ndio unaniacha peke, nafanyaje mimi? Ambia sikiliza Muhammad, utajua vya kufanya, mimi huko sisogei. Toka kuumbwa kwangu sijawahi kupitiliza hapa kwenda huko. Yeye anavuka anakwenda, nyewe mwamtupia makoho ya uso huyu. Hii yote linuriyahu. Kwa hiyo Allah kaleta hii sura, lengo jengine ni taidihi bil ayati albayinati, kwa kumpa nguvu, kwa kumuonyesha ayati albayinati, miujiza yaliyo wazi kabisa. Lakini jengine wa bisharatihi bin nasri wathibat, Na kumpa bishara ya kwamba yeye bin nasri atapata tu msaada, atanusuriwa na Allah, atapata nusra wa ithibat, na atapata ithibati, atathibitika. Ndiyo lengo. Yako mengi, lakini kuu zaidi ni hilo la kuletwa sura. Mnaniangalia kama kwamba usoni hayo nimeyasoma yamo humo vo, kama wewe ulikuwa hujui kama yamo kwenye kitabu chako humo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema subhana. Halafu sura imeanza kwa maajabu, imeanza na tasbihi. Kwa sababu gani jamani? Kwa sababu ya hicho kilichopo, lazima uanze na subhana. Yaani siku zote Muislamu likitokea jambo la ajabu, basi utakuwa umsabihi nani? Lakini sisi tufanyaje? Tume ndio tufanyavyo, eh? Yaani si hatuna tofauti na nani? Manasara. Manasara akitokea jambo la ajabu anataja Yesu wangu, si ndio? Na usema tumesimama. Wewe unatakiwa umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana imeanza subhana, ametakasika. Kwa nini tuanze na tasbihi? Kwa sababu yanayokuja kutajwa mbele ni mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa lazima ianze na subhana, ametakasika. Nani? Alladhi, yule ambaye asra biabdihi, amempeleka safari ya usiku mja wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena ikaja lailan fanakira litahqir au litaklili, imekuja kwa nakira laila kuonyesha kwamba nyakati chache tu, sio kwamba usiku mzima. Safari ni asra, ni ya usiku tupo, eh? Lakini sio usiku kwa maana ya usiku wote. Ni laila, ni sehemu ndogo tu ya usiku. Alikuwa kalala pale katika Baitul Haram, anakuja anaamshwa, bwana mkubwa, unahitajika safari. Yani usiku mchache tu, sehemu tu ya usiku, katoka safari. Wapi safari hiyo ilikuwa? Ilikuwa hivi, minal masjidil harami, ndio ilianzia hapo, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, alikuwa kalala mle mwenyewe, kaja kuamshwa pale. Safari mpaka wapi? Ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa mbali, yani Baitul Maqdis, Yerusalemu huko Palestina. Alladhi, msikiti ambao huu Aqsa, barakna haulahu, tumeubariki pembezoni mwake. Yani pembezoni ya Masjid Aqsa ni sehemu yenye rutuba, imebarikiwa, kuna matunda mengi, kuna maji ya kila aina pale. Kwa nini tumempeleka? Linuriyahu, lamkaye, linuriyahu, ili tumuonyeshe yeye Muhammadi. Nini tumuonyeshe? Min ayatina, min tena hii tabiidhi, eh? Baadhi, si kwamba ndo kaonyeshwa miujiza yote. Min ayatina, tumuonyeshe tu baadhi tu ya miujiza yetu. Innahu, hakika Allah huwa samiu, Allah ni msikivu, lakini albasir, pia Allah ni mwenye kuona. Hakuna kitu Allah hakioni au hasikii. Mpaka alipoamka asubuhi anawaambia masahaba, hii safari yani sio maskhara, kuna wasahaba waliritadi hapa wengine ambao walimkubali. Asubuhi kulipokucha anawaambia, jamani, jana usiku nimekwenda safari. Safari gani umekwenda? Sema nimetoka hapa nimekwenda Yerusalemu kwenye Baitul Maqdis, nimetoka pale mpaka mbingu ya saba. Alafu wamuza, umerudi usiku huu? Ambia sio usiku huu, hata usiku hakujacha nimerudi mie. Sema tena unzidi leo. Yaani mpaka wale waliokuwa washamuamini wakasema hapa leo nchemka shehe. Tunaona kana watu onyesha wazi kwamba kumbe kweli ilikuwa tunafuata mtu sie. Makafiri wenyewe ndio wamepata cha kusemea, wakatoka kile, msikilizeni jamaa yenu tena leo kazidi. Hii haya vipi?
Ile safari kutoka Baitul Harami mpaka Masjid al-Aqsa watu watumia siku 40, mwezi na siku 10. Wewe unkwenda usiku mmoja huo huo usharudi, na sio kwenda pale tu, mpaka mbinguni wewe ushakwenda tena zote saba. Ah, tuachie. Yaani kila aliyokuwa anaambiwa sema hapa tena leo ndo 40 yake imefika. Kwa sababu jamaa muongo, si mnamuona muongo kwa ziri wazi wazi. Wanasema tumwendee rafiki yake mkubwa tukamwambie Abu Bakar. Kufika mbele, bwana rafiki yako umemsikia leo? Ah, nimemsikiaje? Kasemaje kwani? Asema bwana kaenda usiku huu, nikaenda Baitul Maqdis, kaenda mbinguni, karudi. We asema si kasema. Sasa mimi naamini makubwa kuliko hayo. Hilo ndogo tu. Mie naamini ananambia kashuka Jibrilu kampa maneno, na mie naamini ya Mungu naamini. Kwenda hapo Mungu ndo hawezi. Ndio maana akaitwa Abu Bakari Siddiqi, mwenye kuswadiki, anakubali sana kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yale maneno vijana sema, yani Abu Bakar yani anamkubali vibaya sana. Si unajua ile lugha watu watumia sema ah, jamaa huyu ananikuja mimi namkubali. Basi Abu Bakari anamkubali Muhammad kuliko vile wewe kichaa unasema ah, kichaa wangu mimi bwana nakukubali. Abu Bakari amkubali kuliko unavyomkubali kichaa wako. Akasema ah, huyu tena kishapotoka vibaya huyu. Chochote aambiwacho yakubali tu. Wanakuja kuambiwa, wanashangaa watu wasema hapana bwana, safari twenda mwezi mzima na siku kadhaa, we unakwenda usiku unarudi. Kwani cha kushangaa nini? Ningekwambia ninakwenda mwenyewe mngeshangaa, lakini mimi nasema kanipeleka Allah. Jamani, Allah ashindwa kweli? Maana tatizo ni watu kutokujua. Wengine wakaja kwenye mambo ya kisayansi, sijui ndio jiography, mimi sijui aitwaje, mtasema nyinyi. Sema ha, wewe unakwenda mbinguni. Mbinguni yani hapo ukitoka hapo tu kuna anga hapo, sijui unahitaji sijui transfer, sijui ni fair, sijui ni fair, mimi sijui, mtajua wenyewe. Si ndio? Mwanadamu anahitaji awe na oksijeni. Oksijeni sijui hapo kuna anga, hakuna oksijeni, uendaje? Ulikwenda mtungi wa gesi wa nini? Ulibebesha mtungi wa nini unaita? Wa oksijeni. Huwezi kwenda bwana huko kama huna huo mtungi. Kwani aliyeumba hiyo anga nani? Si ndio yalo nitamie? Kampeleka wala hajampa mtungi akabeba huku wa gesi. Kwamba labda achukue oksijeni ya ziada. Hapana. Sasa haiwezekani. Wengine wakaja wakamfanyia mtihani, hebu bwana kama unkwenda, hebu ushawahi kwenda wao kule, hebu tusifie msikiti ukoje. Akawatajia alama zote ulizo, watu wakabakia kubakia na mdomo wazi tu. Ah, sema ah, alama alivyotaja kweli, lakini huu muda watutia mashaka bado. Sasa mimi sijai kwenda hata mara moja. Leo nakwambieni nimekwenda Muhajirina. Haya ni tuambie ulivyo Muhajirina, nimekumpaka nguzo, una nguzo 4 ndani, au sio? Ukoje? Nimekuta sifa zote mpaka feni ziko ngapi mfano eh? Kila kitu nasema ah, hichi kweli na hichi kweli, lakini jamaa zikataka kwenda kweli, lakini ah, sema bwana, naati alizotaja za msikiti ni kweli, lakini muda yote min ayatina linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe ayatina. Subhanalladhi, ametakasika yule ambaye asra, amempeleka usiku biabdihi, mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laila, tena sehemu ndogo tu ya usiku, kutoka min almasjid alharami, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali, yani Baitul Maqdis Jerusalem, alladhi, msikiti ambao huu barakna haulahu, tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake. Lengo la safari linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe miujiza yetu. Innahu, hakika Allah huwa samiu, ni msikivu, albasiru, na ni mwenye kuona. Atafsir anasema tanazaha Allahu, ametakasika Allah subhanahu, aliyetakasika, wataadhama, na ametukuka. Kwa nini? Liqudratihi, kwa sababu ya uweza wake, alama, kuyaweza mambo ambayo la yakdiru alai ahadu, hakuna yoyote ayawezao siwahu, asiyekuwa yeye. Fahuwa alladhi, yeye ndiyo ambaye sayyara abadahu, amempeleka mja wake Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, rehema juu yake, Ruhan wa jasada, kampeleka kiroho na kimwili. Hii ni isharatul khilafi jamani, hii ni ishara ya nini? Ya khilafu, kwamba kuna khilafu baina la maulama, kwamba hii safari ilikuwa ni ya kiroho na mwili au ni ya kiroho tu. Wapo wanaosema kwamba haikuwa ya kimwili, ilikuwa ni ya kiroho. Hata Mama Aisha radhiallahu anhu yeye anaamini safari ilikuwa ni ya kiroho, si ya kimwili. Nafahamika? Tukisema ya kiroho manake ni kama ndoto, kapelekwa kwenye ndoto tukaota, kaenda kule, kaenda mbinguni, ndio kiroho hiyo. Kwa hiyo likakatika mapande mawili, wengine wakaamini hivyo, wengine wakaamini kenda. Na msimamo uliokuwa sahihi ni kwamba hii safari ni ya kiwiliwili na kiroho pamoja, yani kenda kiphysical kabisa, sio kwamba ni kiroho tukaota kenda Masjid Harami, kaota pale kakusanywa manabii akaswali akafanyaje. Kwa hiyo kapelekwa ruhan wa jasada, yani kiroho na kimwili. Yakdhata, tena kapelekwa akiwa macho, si usingizini. Kaamshwa kabisa, alikuwa kalala kaamshwa, bwana mkubwa amka. Tena bijuz'in min al-laili, sehemu tu ya usiku, min al-masjid al-harami, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila masjidi Baitil Maqdisi, mpaka msikiti wa Baitil Maqdisi, alladhi Baiti Maqdisi ambayo barakna haulahu, tumeibariki pale pembezoni mwake, yaliyomo pale kuna baraka nyingi. Tumebariki kwa nini? Bithimari, kwa matunda mengi yako pale, wazurui, mimea mengi ipo, wa bimanazili alambiyai, pale kuna hata kicheo cha manabii pale, manabii wengi wametokea pale alayhimu salam. Lengo liyara baadha ayatina, ili aone baadhi ya miujiza yetu, adalla, yenye kufahamisha, ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah subhanahu aliyotakasika. Innahu, kwani hakika ya Allah, huwa samiu, yeye ni msikivu sana, anasikia sana. Fala yakhfa alaihi, hapafichikani kwake masmuu, chochote chenye kusikikwa, yeye ni msikivu akisikia. Albasiru, ni mwenye kuona. Fala yakhfa alaihi, hapafichikani kwake mubsaru, chochote chenye kuonekanwa yeye aona, hata kisichoonekana yeye aona. Tanazzaha Allahu subhanahu, ametakasika Allah aliyetakasika. Wataadhama, na ametukuka, likudratihi, kwa sababu ya uweza wake, kwamba yeye anaweza alama juu ya mambo ambayo la yakdiru alaihi ahadun, asiyeyaweza yote yeye aweza. La yakdiru ahadun siwa, yale ambayo yote hawezi asiyekuwa yeye anaweza. Fahuwa alladhi, yeye ndiye ambaye sayyara abadahu, amempeleka mja wake Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ruhan, kiroho, wa jasad, na kiwiliwili, yaqdhata, akiwa macho si usingizini. Tena bijuz'in min al-laili, kwa sehemu ndogo tu ya usiku, min al-masjid al-harami, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila masjid Bait al-Maqdisi, mpaka msikiti wa Bait al-Maqdisi. Lengo alladhi barakna haulahu, msikiti ambao tumeubariki mule pembezoni mwake, bithimari, kwa matunda, wazuru'i, na mimea mbalimbali, walbimanazili al-anbiya, na vyeo na za manabii wote wametokea pale. Lengo nini? Liyara baadha ayatina, ili aone baadhi ya miujiza yetu, adalla, yenye kufahamisha, ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu, kwani hakika yeye Allah, innahu, hakika yeye Allah, huwa samiu, ni msikivu, fala yakhfa alaihi masmuun, hapafichikani kwake chochote ambacho kawaida yake nkusikiwa. Albasiru, ni mwenye kuona, fala yakhfa alaihi, hapafichikani juu yake mubsaru, chochote chenye kuonekanwa Allah aona. Wa ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa pia kitabu cha Taurati. Wajalnahu, na tukakifanya kitabu hicho kuwa hudan, ni muongozo mzuri sana, libani Israila, lakini kwa kizazi cha Yakubu. Tukawambia kwenye kile kitabu, alla tattakhidhu min duni wakila, alla tattakhidhu, musifanye min duni, kinyume changu, wakila, mkawa na msaidizi mwingine.
wa kumtegemea. Mimi peke yangu nitegemezeni mambo yenu, sijashindwa na jambo, tupeni yote kwangu. Wa ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu cha Taurati. Wajaalnahu, na tukakifanya kitabu hicho kuwa hudan, ni muongozo kwa nani? Libani Israila, kwa wana wa Israeli. Tukawambia kupitia kitabu hicho, alla tattakhidhu, musifanye min duni, kinyume changu, wakila, kumfanya ndiyo msimamizi wenu wa kusimamia mambo yenu yote, ntupieni mimi nisimamie. Wa ataina Musa alayhi salam, tulimpa Musa rehma na amani juu yake Taurata, tulimpa Taurati. Wajaalnaha, na tukaifanya Taurati hadia, ni kitu chenye kuelekeza, wa murshida, na kitu chenye kuwaongoza, libani Israila, kwa wana Israeli. Wa qulna libani Israil, na tulisema kuambia Waisraeli, la tattakhidhu min duni, musifanye kinyume changu wakila, msimamizi, tufudhuna ilaihi, mukawa ndio mnamuegemezea yeye umurakum, mambo yenu. Bal tawakkalu alayya, bali egemezeni kwangu, wahdi, peke yangu. Wa ataina Musa, tulimpa Musa alayhi salamu Taurata, Taurati. Wajaalnaha, tukaifanya Taurati kuwa hadia, ni yenye kuongoza, wa murshida, na yenye kuelekeza, ni muelekezo, ni muongozo mzuri, libani Israila, kwa wana wa Israeli. Wa qulna libani Israil, na tukasema kuambia wana wa Israeli, la tattakhidhu min duni, musifanye kinyume changu wakila, msimamizi, tafudhuna ilaihi, mukamuegemezea yeye umura kwa mambo yenu. Bal tawakkalu, lakini kinachotakiwa kwenu egemezeni alayya, kwangu mambo yenu, wahdi, peke yangu, sitaki msaidizi mimi. Dhurriyatan, hichi ni kizazi, man, cha watu ambao hamalna maa Nuh, ambao tuliwabeba kwenye jahazi pamoja na Nuhu, ndio kizazi hichi. Innahu, hakika Nuhu yeye kana abdan shakura, alikuwa ni mja mwenye shukurani. Sasa na hawa walitakiwa wamfate Nuhu, lakini wapi? Dhurriyata, hichi ni kizazi, man, cha wale ambao hamalna, kinachotoka na wale ambao tuliwabeba kwa kuwaokoa kwenye jahazi, maa Nuhi, ndio wametoa kizazi hichi. Innahu, hakika Nuhu, kana, yeye alikuwa abadan shakura, Nuhu alikuwa ni mja mwenye shukurani, lakini hawa kizazi chake kinashindwa kuwa ni na shukurani. Antum, nyinyi, min nasli, ni kizazi, man an'amna, cha wale ambao tuliwaneemesha, alaihim, juu yao, binnajati, kwa kuwaokoa, maa Nuh alayhi salam, pamoja na Nuh alayhi salam, minal gharki, tuliwaokoa na kugharikika, kuzama, fi tufani, kwenye yale mafuriko. Kwa hiyo fatadhakkaru hadhihi neema, hebu kumbukeni neema hii, washkuru llaha, na mshukuruni Allah taala mtukufu, biibadatihi, kwa kumwabudu yeye, wahdahu, pekeye, wa taatihi, na kumtii yeye. Waktadu fi dhalika, mgezeni, mfuateni katika hilo, binuhi, jigezeni kwa Nuhu, fa innahu kana kathiru shukri, kwani Nuhu alikuwa ni mwingi wa shukurani, lillahi taala, kwa Allah mtukufu. Antum min nasli, nyinyi mnatokana na kizazi, man, ya wale ambao an'amna alaihim, ambao tuliwaneemesha juu yao, binnajati, kwa kuwaokoa, maa Nuhi, pamoja na Nuhu alayhi salam, min algharaki, tuliowaokoa kutokana na gharka, kuzama, fi tufani, kwenye yale mafuriko ya maji. Fatadhakaru hadhihi naama, basi kumbukeni neema hii. Washkuru llaha taala, na mshukuruni Allah mtukufu, biibadatihi. Kushukuriwa Allah ni kwa kuabudiwa, si kwa kusema alhamdulillah tu, biibadati wahdahu, tena kwa kumwabudu pekeye, wa taatihi, na kumtii. Waktadu fi dhalika, na mfuateni katika hilo, binuhi, mfuateni Nuhu, jigezeni kwa Nuhu. Fa innahu kana, kwani hakika Nuhu alikuwa kathiru shukri, alikuwa ni mwingi wa shukurani, lillahi taala, kwa Allah mtukufu. Waqadaina, na tuliamua baada ya hawa kukosa shukurani wa Israeli walipoendelea kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliamua hivi, Asema wakadhaina, tuliamua kwenye Taurati tukawaambia, ila bani Israila, kwa wana Israeli tukawaambia nyinyi, fil kitabi, tuliliamua ndani ya kitabu cha Taurati tukawaambia nyinyi, la tufsidunna fil ardhi, nyinyi mutafanya ufisadi katika ardhi, marrataini, nyinyi mtafanya fujo mara mbili, mtafanya nyinyi. Na kweli walifanya fujo mara mbili. Fujo la kwanza walimuua Nabii Zakaria, wakaua na watu wengi tu kiacha Zakaria. Fujo la pili wakamuua Yahya, na wengi tu wakawaua. Allah alishaliandika hilo kwamba nyinyi mtafanya ufisadi nyinyi, tena mara hizo, kutokana na mioyo yenu ilivyokuwa mikorofi, haisikia haioni, mtafanya vurugu mara mbili nyinyi. Lakini Allah akawaambia hivi tena, wala taalunna, mtafanya kiburi nyinyi, uluwan kabira, yani kiburi kikubwa sana cha kupiga watu, kutaka muwatawale nyinyi peke yenu, mtafanya hicho kitu. Wakadhaina ila bani Israila, tuliamua tukahukumu kwa bani Israila fil kitabi, ndani ya kitabu cha Taurati, tukasema la tufsidunna, mutafanya uharibifu fil ardhi, katika nchi hiyo, marrataini, mara mbili, kwa kuua watu. Wala taalunna, na mtafanya kiburi, mtajikweza nyinyi kutaka watu wote wawe chini yenu, uluwan kabira, tena mtajikweza katika ukwezaji uliokuwa mkubwa sana. Wa akhbarna bani Israila, tuliwaeleza Waisraeli, wa alamnahum, na tukawafahamisha, fi taurati, ndani ya Taurati, annahu, ya kwamba la budda an yakaa minhum, hakuna budi lazima itatokea kwao fasadi, ufisadi, fil ardhi, katika nchi, bifili lmaasi, kwa kufanya maasi, walbatari, na batara kubwa itakuwepo, marataini, tena mara mbili, wala yastaalunna, na watakuja kutawala, kutaka ukubwa, kuwatawalia watu, kujikweza, ala nasi, kujikweza juu ya watu, tena bidhulmi, kwa kuwadhulumu watu, walbaghi, na kufanya fujo, mutajawizina alhaddi, hali ya kukiuka mipaka ya sheria, fi istilai, katika ile kujikweza, alaihi, na kuwatawalia, watawatawalia utawala ambao yana hauelekei kabisa, si ndio sema kimababe, si kiubavu, sijui. Wa khabarna bani Israila, tuliwaeleza wana wa Israili, wa alamnahum, na tukawafahamisha, fi taurati, ndani ya Taurati, annahu, ya kwamba la budda an yaka minhum fisadi, hakuna budi lazima kutatokea kwa ufisadi, fil ardhi, katika nchi, bifili almaasi, kwa kufanya maasi, walbatar, na batara, marataini, watafanya mara mbili. Wala yastaalunna, na watakuja kuwatawalia watu, ala nnasi, kuwatawalia watu, bidhulmi, kwa dhulma, kwa sababu ni kuwapiga tu, ndio mapinduzi watu wanaita haya. Walbaghi, na kuwadhulumu, mutajawizina alhaddi, hali ya kupindukia mipaka, fi istilai alaihim, katika kule kuwatawalia wao. Allah akasema fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapofika ahadi ya kwanza katika hizo mbili, si mtafanya fisadi mara mbili? Kwa hiyo itapokuja ahadi ya kwanza, ufisadi wa kwanza, mtakapofanya mauaji ya kwanza, mkaua watu tu kwa kutaka kuwatawala tu, litapofanyika hilo, sisi kilipo chetu kwenu, mtatawala, taua, mtatawala, sawa. Na kweli ilitokea hiyo, walifanya vurugu, tupo wakaua watu kama walivyosema, wakaua Zakaria, wakamuua Yahya mara hizo mbili zote, na watu wengi tu wakaua. Basi Allah anasema ikitokea ahadi ya kwanza ikatokea, wakapatawala, wakaua watu, wakaondoa watawalaji, basi atachokifanya Allah anasema ba'athna alaikum ibadan lana, tutakupelekeeni waja wetu ambao si Waislamu, makafiri kuliko nyie, hao ulibasin shadidi, wenye mapigano makali zaidi, wa kutieni adabu. Tena watakuja kukupigeni, fajasu khilala diyari, watapita mpaka kwenye chochoro za manyumba, watatoa mtu mpaka majumbani, piga kichapo.
Na kweli walipofanya hiyo mara ya kwanza, Allah aliwapelekea mfalme mmoja anaitwa Bakhtansor, mfalme wa Babeli, Iraki kule. Huyu alikuwa na jeshi zuri sana. Aliingia pale akawapiga akawaua, waliuliwa karibu wamalize. Wakawa wajificha, waingia majumbani mwao, mpaka nyumba hadi nyumba, ingia, kamata, piga. Fajasu khilala diyari, wanapita mpaka ndani ya manyumba, kamata, chukua, piga. Hichi ni kilipo cha dhulma ambao mmeifanya. Allah akuletea dhalimu kuliko wewe atakuletea. Hakuwapeleka Waislamu, Allah kapeleka dhalimu kuliko yeye. Piga vibaya sana. Fajasu khilala diyar, wakapenya mpaka ndani ya majumba na chochoro za kwenye chochoro za nyumba. Wa kana wa'da maf'ula, na ilikuwa ahadi ya Allah lazima tuifanyike. Allah haahidi kitu kisitokee, lazima kilitokea, na kweli walipata hicho kichapo. Fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapotokea ile ahadi ya kwanza katika mbili hizo, basi ba'athna alaikum, tutakupelekeeni nyinyi ibadan lana, waja wetu sisi, uli ba'sin shadidi, wenye mapigo makali sana, watakupigeni tena. Fajasu, wataingia mpaka khilala diari, ndani ya majumba yao, ndani ya mji kabisa, kwenye chochoro. Wa kana wa'dan maf'ula, na hiyo ni ahadi ambayo yenye kufanyika tu. Anasema fa idha hasala minhum alfasad alifsadi, kutakapopatikana kutoka kwao ile ifisadi ya alawali ya kwanza, sallatna alaihim, tutawasalitishia ibadan lana, waja wetu, ashabu quwa, watu wenye nguvu, wa batshin, na wenye vita vikali, adhimi, vikubwa, yaktulunahum, wawaue, waishurudunahum, na wawafukuze, wawahamishe pale. Fajalu, na watazunguruka baina diyarihim, mpaka kwenye majumba yao na mwenye mji wao, yufsiduna, na wao watafanya fisadi, ma maru, kila walipopita nao wanavuruga, alaihi, juu yao. Wa kana wa'dullahi, na imekuwa ahadi ya Allah bidhalika, ya kufanya hivyo, waqian, ni jambo lenye kutokea, la mahala, hakuna huku wala huku, lazima itokee. Fa idha hasala minhum al-ifsadi al-awwal, itapotokea kwao ile fisadi ya kwanza, sallatna alaihim, tutawasalitishia ibadan lana, waja wetu sisi, ashabu quwa, watu wenye nguvu, wa batshin adhimi, na wenye mapigo makali sana, yaktulunahum, wawaue, wayashrudunahum, na kuwafukuza katika miji yao. Fajalu, watazunguruka baina diyarihim, kati ya miji yao ndani, watapita chochoro zote, tafuta watu wakamata wapige. Yufsiduna, na wao watafanya uharibifu vile vile, ma maru, kila walipopita, alaihi, juu, na waharibu kila kitu. Wa kana wa'da Allahi, na imekuwa ahadi ya Allah bidhalika, ya hilo, waqian, itatokea, la mahala, hakuna huku wala huku. Okay. Wallahu a'lam. Naam, mna swali? Naam.
Wakati alipopata kisasi Bwana Hamza ambalo alisulubiwa kwa kumpiga mpaka kutoa marefu. Sasa swali langu kwa hapa, wa Hamza ambao ni kwa na Allah akawaambia kwamba walipeni kisasi kwa mujibu alivyofanyiwa. Ina maana yeye kaiua elfu moja na yeye akiua 1,000 na mwingine
Naam. Ndio.
Sasa hapa uzito wa Hamza ulivyo na yule mtoto wake makafiri, je, hapa mbona si
Kisasi hakiendi kwa sababu ya uzito wa mtu, hakiendi kwa mujibu wa kiuzito, inaenda kwa mujibu wa kitendo chenyewe kilichofanyika. Haiangaliwi kwamba huyu aliyemfanyia ni mheshimiwa huyu, kwamba labda kwa kuwa ni mheshimiwa inabidi kizidi kwa sababu mheshimiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimuna tatakafau dimaahum, Waislamu wote zafanana damu zao. Yani yule aliyekuwa mheshimiwa na yule muuza nyanya wote damu yao ni moja. Hakuna kwamba damu ya huyu ukiimwaga ndio balaa kubwa zaidi, ingawa duniani leo ndio yafanywa hivyo. Kuna mtu huyo akifa huyo shehe mji mzima hamlali, au sio? Kitupo eh? Lakini kisheria wote tatakafa udhimahu, tena wayasaa dhimmatam adnahu, tumesema dhima hii inakwenda mpaka wale wa chini wao wote damu zalingana. Hakuna kwamba kwa kuwa Hamza kweli, Hamza ni mtu mkubwa mtukufu katika watu wa Badri, tena katika Ahlubaiti Rasulillah, tena katika mtu mwenye mchango mkubwa katika Uislamu, aliwatetea wengi kipindi kile watu wajificha ficha. Huyu bwana alikuwa atajwa Omar sana, lakini huyu bwana alikuwa na yeye hakuwa na tabia woga huyu. Tupo eh? Ilikuwa wengi wakidhulumiwa dhulumiwa, akitokea yeye basi kila mmoja atafuta upenyo, anapenya. Itoshe kusilimu kwake tu basi, unajua jamaa alikuwa mbabe, sio maskhara. Anasilimu kwenye kijiwe shehe, au sio? Sasa lakini pamoja na utukufu wake wote alionao, haupelekei kwamba kisasi alichofanyiwa yeye kwamba mfanyaji akafanyiwe zaidi ya vile. La, lazima kiende vipi? Sawa sawa. Au ukivumilia sema ni bora. Tena Allah akasibizani kusubiri, kaambia lakini subiri Muhammad ni bora zaidi, na subira yako ni kwa Allah. Usisikitike ukahuzunika, wala usijipe siki kifuani mwako. Kwa hiyo shekhe, hakuna uzito wa mtu. Kwenye kisasi hapimwe mtu kilo kwamba huyu ana kilo 100, huyu ana 50, kwa hiyo itabidi huyu afanywe mara mbili, wawili wawe watimie kilo 100, kilo 100. Haiko hivyo. Makafiri ndio, lakini hakuna sheria kwa kuwa kafiri kumdhulumu. Dhulma haidumu Dhulma haikubaliki kwenye Uislamu, wala ukana kafira. Nasema hata kama nkafiri, fa alaihi kufruhu, kufuru ni ya kwake tu. Kwa hiyo hutakiwa kwa kafiri na umfanyie nini? Dhulma. Uislamu haukubali. Na ndio maana kwamba hakuna dini shehe iliyokuwa sahihi isipokuwa nini? Uislamu. Yaani Uislamu haumuonei mtu. Dhulma ni haramu tu kwa binadamu, na si kwa binadamu, hata kwa wanyama haikubaliki. Wallahu a'lam. Naam. Wa alaikum salam.
Na mimi niko hapo hapo, nasema kisasi haki, kulipiza kisasi ni haki, ila tunaambiwa usizidishe, uende sawa, ila tukisema kusubiri ni bora zaidi.
Naam.
Hikma ya Allah kwa sisi tunakuwa tusubiri sasa ni nini?
Hikma ya kusubiri ni kuwafanya watu waingie katika dini. Ya kwanza, waingie katika nini? Dini. Kwa sababu binadamu yoyote yule ambaye si mwenda azimu, anapokufanyia jambo baya anatarajia na wewe utareact, utakuja juu. Tupo eh? Lakini akikuona sasa we hukureact, umechukulia tu ukamwacha yeye mwenyewe, lazima atajiuliza maswali mengi sana kwamba da, huyu kumfanyia kote nilikomfanyia mimi, je, bado ananiachia tena, pengine ananifanyia wema? Atatafuta sababu nini iliyomfanya mpaka aniachie? Anakuta sababu kwa sababu ya imani yake. Imani ya ana dini ndio inamwambia vile, lazima hiyo dini atasema hiyo dini kweli ya kweli. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana katika zama zile za wenzetu masahaba radhiallahu anhu Watu wengi walioingia kwenye Uislamu ni wale ambao wameingia Uislamu ambao wala si kwa kulinganiwa, kwa kuangalia vitendo tu vya wale Waislamu wanavyofanya, basi wanavutika moja na kesha tupokea propaganda huko nje nyingi tu, lakini anakuja kukutana, anaona hata haiwezekani, yaonekana lazima hii dini ambayo hawa wanafuata itakuwa dini ya kweli. Kwa hiyo hikma ni hiyo, lengo hasa ni hilo, lakini pia hii ndio ile rahmatullah, huruma ya nani? Ya Allah. Allah hasa hapendi kiumbe wake kufanyeje? Kufanyiwa jambo baya, hapendi. Kwa hiyo hasa yeye ndio keshafanya, lakini haitakiwi na wewe hivi unajua kawaida ya kisasi ni hasara kinakuwa. Kimewekwa lakini kina nini? Kina hasara. Japo na faida zipo lakini hasara ipo. Yaani ni hivi, kwa mfano mimi nina gari langu na wewe una la kwako. Umekuja kulivunja la kwangu na mimi nalivunja la kwako, si ndio? Haya, tushakosa sote. Haya, kama umelivunja la kwangu, lako sijalivunja, si angalau moja lipo, tutapatanga kuwazimana saa nyingine, au vipi? Bado sijafahamika. Eh? Tuna masifuria mawili tu mtaani kwa mfano, si ndio? We langu ushalivunja, sema hata kisasi kipo na lako najalivunja, twapikia nini sote? Halafu tutafuta cha kupikia hatuna. Lakini ndio langu kushalivunja, sawa, mimi nasamehe, basi lipo watu watapata kufaidika na hilo la kwako, na mie mwenyewe pia naweza kuja faidika, maana hizo chuki zaweza zikatoka baadaye hizo. Kwa kile kitendo kwamba wewe umenifanyia mimi sijakufanyia, basi chuki zitaondoka. Na haya shekhe, ukifanya wallahi, hata kwenye wewe mwenyewe biashara katika maisha yako, kama ulifanya hii, basi utakuta hiyo historia ipo kwa watu kama hao. Sisi kwa upande wetu hapa, mimi kwa upande wangu yapo hayo mengi tu. Tupo eh? Yaani unakuta mtu anakufanyia vibaya na kufanyia vibaya, mwisho wake mwenyewe kuna siku anakuwa kama vile wanasema kapiga halbadiri ya mbayana wanaita. Yaani anakuja kukutapikia we bwana, we kwamba mtu mzuri bwana, yaani mimi nilifanya hivi, mimi nilikuwa nakuona hivi, kwa sababu ya kwamba wewe humfanyii yale akufanyiayo. Kwa hiyo itafikia wakati atakuwa ni mpenzi mkubwa sana kwako. Fa idha huwa, anasema anakuwa waliyun hamid. Kwa hiyo Allah kwa sababu ya rahma zake, huruma zake, hataki kwamba mie ushanikata mkono na we tukate. Faida nini? We ushanikata na we nishakukata, sawa, kisasi kipo. Kesho kutwa we unasilimu, pengine alikuwa kafiri yule, si ndio? Kaja kwenye Uislamu, si ndio? Tuna Waislamu wawili hawana mikono, na sie kwenye Uislamu tunahitaji tupate wanaume waskari tuende nao vitani. Si unaona hiyo hasara? Sheikh, sijui umenifahamu kidogo eh? Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya hikma. Ndio maana Allah akaeka kusamehe ni aula. Narudia tena, lakini iwe kusamehe waweza, lakini kama huwezi bwana, ndio ile asinu bisini, jino kwa jino, sikio kwa sikio, pua kwa pua. Ukiamua kusamehe manake usamehe kweli, tena sio ukae ukisikitika kila siku ukiyaleta yale yale. Hapo itakuwa hujapata ile fadhila ya kusamehe. Na ndio maana Allah akaeka malipo makubwa sana kwa mtu ambaye kafanyiwa vibaya, halafu aliyemfanyia vibaya yeye asimlipie ubaya. Jambo kubwa gumu. Ndio Allah akasema ma yulaqaha illa alladhina sabaru, haliwezi hilo ila wenye subira kweli kweli, kwamba mtu akufanyie ukorofi alafu wewe umwachie. Shekhe, ni jambo linahitaji subira hali ya juu, lakini ndio ukiliweza malipo makubwa. Na ndio maana katika ibada ambayo ina malipo makubwa sheikh, hakuna kuliko subra. Ibada zote Allah kataja mshahara wake unaanzia 10 mpaka 700, si ndio? Lakini subra anasema innama yuwaffa Allahu sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Kwenye subra awalipa hata hahesabu, yeye anakupa tu. Lakini kwingine kwa ngapi hizo? Wewe kwa 10 za kutosha kwa ulivyofanya wewe, si ndio eh? Wewe umefanya vizuri, wewe 20, wewe 700, anahesabu. Lakini kwenye subra bighairi hisabi, hakuhesabia na kumiminia tu kukupa, kwa sababu ni kitu kimoja kikubwa, tena kikubwa, kigumu, kizito. Shekhe wangu mmoja kwenye kitabu chake, sikusudi Sheikh Omar kanisomesha la, lakini Shekhe Kishki marehemu yule wa Misri, sio huyu wa Vitinari, ana kitabu chake kimoja alikuwa anazungumzia subra. Anasema subra ukizungumza hivi utaona kama ni kitu kidogo, na akasema asubra la tashrahuhu alibara Wal kalimati. Subra sasa haishereheshi kwa maneno. Huwezi kuisherehesha subra kwa nini? Kwa maneno ukaielewa. Lakini subra inashereheshwa kwa matendo. Na huwezi kujua subra mpaka ufikwe na mambo. Wewe ndio utakuwa unaijua subra. Sherehe unaipata hapo. Yeye akasema, sema mimi nikizungumzia subra, sema naizungumzia naijua, anasema. Kwa sababu asema yeye ni mtu wa mabalaa na mitihani. Na kweli ukisoma historia yake yule shekhe, mitihani mengi ilimkuta Misri. Kwa hiyo wewe na mimi ambaye haijatukuta sana kuta subra, una subra subra. Na unaweza ukamwambia mtu bwana wewe hilo tu usubiri bwana, kwani subra subra khair. Kumbe wewe likikufika lile lidogo lile huwezi. Lakini kwa kumwambia mwenzako tu subra. Tena inama yuwaffa Allah sabiruna, wewe ukitafunwa na mbu tu akimbia. Kitu kigumu. Wallahu a'lam. Sheikh kidogo umepata kidogo eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.